Kwenye mkoa wetu sasa hivi watu wamekabiliwa na changamoto nyingi sana, lakini ukienda kuangalia changamoto kubwa ambayo inawakabili watu ni mambo ya ardhi haya na masuala ya kikatili haya. Kwa hiyo mategemeo yangu mimi na matarajio yangu mimi ni kuona sasa sheria zinasimamiwa na wanaovunja sheria wanahukumiwa kama wavunjaji sheria wengine.
Hususan kwetu si bodaboda na wananchi wa kawaida, italeta manufaa makubwa sana. Kwa nini? Watu wengi wafahamu haki zao juu ya changamoto za ndoa, ardhi, masuala ya mirathi. Kwa hiyo mimi kama bodaboda ningetoa wito kwa wananchi wahudhurie ili wafahamu mambo mbalimbali.
Na hapa mwenyekiti wa kamati hiyo Bi Tamari Mndeme pamoja na wajumbe wengine wanaelezea sababu za wao kuandaa kliniki hiyo pamoja na kubainisha mipango mikakati yao.
Itaanza siku hiyo hiyo tarehe 21 mara baada ya uzinduzi, lakini tutaendelea mpaka tarehe 27. Kwa hiyo na wananchi wakumbuke kwamba kliniki hii itakuwa ni bure. Lakini si kwamba tu ni bure, lakini kliniki hii ni washauri wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kuitumia kwa sababu itakuwa imesheheni maafisa kutoka ofisi mbalimbali ambao hawa ni wataalamu wa sheria.
Madhumuni ya uanzishaji wa kamati hizi ni kupunguza migogoro na malalamiko ya wananchi na pia kupunguza migogoro ya serikali dhidi ya wananchi. Mambo mengi yanatokea kwenye jamii ambapo yakishughulikiwa kabla ya kufikishwa kwenye vyombo vya sheria yatapata suluhisho na bila kuleta madhara makubwa kwa serikali.
Kliniki hii inatajwa kuwa itasaidia wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro kuondokana kabisa na migogoro ya mara kwa mara ambayo inawakabili katika maeneo yao.